Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa mashehe, maaskofu, wachungaji mliofika katika siku ya leo, ni furaha yangu kubwa kubwa sana kuweza kuwepo na kupata nafasi ya kusema mawili matatu kwa ajili ya kikao hiki cha leo ambacho tumekusanyika kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Jambo kubwa ambalo jana wakati tunaongea na wenzangu wa kamati ya maridhiano, tuliorodhesha watu mbalimbali ambao kwenye maridhiano haya, lakini likaja ile neno moja kwamba pamoja na watu wengi wa imani mbalimbali, lakini Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo mtu peke yake ambaye haqualify kuwepo katika kikao hiki ndiye yule ambaye hana mwili, lakini kama ana mwili wake hapa ni mahali pake. Kwa hiyo tunashukuru sana kuwakaribisha. Wazo hili la kuwa na kitu kama hiki kwa ajili ya kuombea taifa letu tulikuwa nacho kwa muda, ikawa kipindi cha nyuma, kila mwaka tunakuwa na siku ya maombi, hasa miezi kama hii, siku ya maombi kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya utulivu, na kwamba wananchi wetu wapate kufanya kazi zao katika hali ya amani katika nchi nzima. Hata tukiangalia katika nchi zingine vurugu zilizopo zinasababisha watu wasiwe na amani. Lakini pia nikawa nakumbuka wakati shehe alipokuwa naomba pale na akazungumza habari za wimbo wa taifa, nikafurahi, nikamwambia shehe, nashukuru umenikumbusha, kwa sababu wimbo huu tuliimba tukiwa watoto wadogo sana, sisi tulikuwa darasa la kwanza, la pili, tukawimba wimbo huu, na toka tulipoanza kuimba, kila unaposikika unakuwa na hisia kali kwa ajili ya nchi yetu. Bwana asifiwe sana. Na nikaona kwamba katika siku zote hizi nchi yetu imekuwa ya amani, lakini pia nikaona pia katika nchi yetu, katika toka miaka ile inapotokea hesabu ya dunia nzima, nchi yetu inakuwa ni miongoni mwa nchi 25 maskini sana kuliko zote duniani. Yaani ukipiga hesabu zote maskini, zile 25 za mwisho, kila mwaka sisi tumo ndani. Sasa tulikuwa tunawaza katika maombi kwamba lazima ifike mahali Tanzania isiwe katika zile 25 za mwisho, iwe katika hao zilizokuwa huko juu, tuhesabiwe na kwamba sisi tunakwenda juu, lakini hatuwezi kufika kule mpaka kwanza nchi ina amani na utulivu, ili kila mwananchi afanye sehemu yake katika kutetea taifa letu. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo tunafanya maombi haya kila mwaka, na mwaka huu tulipokuwa tunayandaa, hasa tukasema kabla ya uchaguzi tuandae maombi haya ili Mungu pamoja na Mungu kutupa amani katika nchi yetu ya watu wote, ikiwa ni pamoja na makabila yote, dini zote, tuwe na amani na kufanya kazi yetu pamoja. Lakini pia tumwombe Mungu atupe viongozi watakaoweza kutuongoza na kutuingiza katika eneo ambalo hatutakuwa katika ile nchi 25 maskini, bali tutapanda juu sasa kidogo, angalau na sisi tuonekane tunaanza kuwa wakubwa wakubwa. Haleluya. Sasa katika maandamano, katika mpango huo tukaona baada ya kufanyia kanisani, basi tufanye kwenye uwanja, lakini tusiwe peke yetu, tuwe pamoja na wenzetu wa madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali, wenzetu wa Kiislamu, wenzetu hata wa mlimani huko wakishuka, tutafurahi pamoja nao. Kila Mtanzania apate kushiriki maombi haya, kwa sababu tunapoomba kwa ajili ya kupata viongozi safi, hao viongozi hawatakuwa wa kabila moja au wa dini moja, watakuwa ni wa Tanzania. Na ni muhimu kuwa na maombi ya jinsi hiyo ili kuhakikisha kwamba tunapoingia kwenye uchaguzi sio tu kuwa na amani, lakini pia tuwe na viongozi wazuri ambao ndani ya mioyo yao wanayo Tanzania na wana mpango wa kuendeleza nchi hii kufikia mahali pale ambapo na sisi tutatoka katika nchi 25 maskini angalau kwenda juu kidogo. Ndio makusudi yetu makubwa ya kuja katika kongamano. Nashukuru sana wenzetu wa maridhiano, mwenyekiti pamoja na kamati yake, kwamba walikubali wazo hili nao wakashirikiana na sisi bega kwa bega. Na hii ndio Tanzania yetu. Bwana asifiwe sana. Hii ndio Tanzania yetu ambapo viongozi wetu wanashiriki pamoja nasi. Nikwambie kitu kimoja tu, nakwenda niende kukaa katika nchi zingine huwezi kupata kitu kama hichi, ambao viongozi wenu wakuu wa mkoa au wa nchi kuja kuwa pamoja na wananchi katika vitu kama hivi ya maombi na maombezi ni ngumu sana.
Lakini Tanzania yetu tunajivuna kwa sababu wenzetu wako pamoja nasi. Haleluya. Mungu awabariki na Mungu abariki sana. Karibu MC. Asante sana kwa kunisikiliza.